Mtazamaji wa Stein TV, leo niweza kubahatika kumpata Mzee Theonest ambaye ni msanii wa nyimbo za asili kutokea hapa mkoani Kagera, ambaye niko naye tayari, nitazungumza naye, ataweza kutueleza masuala mazima katika uimbaji wa nyimbo za asili kutokea hapa mkoa wa Kagera. Mimi naitwa J Bland na hii ni Stein TV. Mzee, shikamoo.
Raba. Sasa nyimbo zangu za asili nilijifunza kuanzia miaka karibia 15 mpaka sasa hivi na miaka 60. Nyimbo hizi za asili kwetu kulikuwa ni kuna uganga, waganga wa jadi, kwa maana hiyo zile zinazoitwa nyaruju walikuwa wanadaiwa kuiweka hii nanga, tukawa tunazoea kuichezesha. Baadaye kikawa kitamaduni pale walikuwa wanapiga ni kitamaduni kinaeleweka siku za zamani, mpaka sasa hivi tulikiendeleza. Kiasi unaenda hata kwenye mitaa wapi na wapi unapata hela kinalipiwa. Ndio maana unaona nakitembeza mpaka na nyinyi mkafika kiasi cha kukiona ili kusudi mkashawishika kukirekodi.
Mzee wangu, tumeona zamani zilikuwepo nyimbo mbalimbali, lakini vilikuwepo vitu mbalimbali. Kwa sasa hivi walio wengi kizazi ambacho kimekuja naweza nikasema hawasapoti sana mambo ya zamani. Vipi mzee wangu, hii kwa upande wako bado watu wanazidi kusapoti chombo chako cha mziki?
Wanazidi kukisapoti kabisa, kwa maana Wahaya wanasikiliza maneno yale ya Kihaya cha zamani ambacho kinaeleweka, kama vile unavyowasikia wakina Kagunguna wanaelewesha vitu mbalimbali na maneno ya nanga ni vile vile yanaelewesha watu mbalimbali Kihaya ambacho kilishasahaulika.
Mzee wangu, tumeona walio wengi katika shughuli mbalimbali kama ulivyozungumza, unaenda shughuli mbalimbali kinalipiwa, lakini pia kwenye ile shughuli wanakuwepo vijana mbalimbali. Mzee wangu, wale vijana hawajui kile kiaya cha ndani kabisa. Vipi nanga yako wanaipokea vipi wale kama vijana ingawa hawajui kiaya vizuri cha zamani kabisa?
Wanasikiliza mlio wa nanga na jinsi ya maongezi, lakini wanawiwa kusikia jinsi unavyopiga. Wakati mwingine tunapiga nyimbo zingine, inaweza akapitia Kiswahili kulingana na tukio lile unaloizungumuza, na wao wakasikia, kumbe ilifika hivi, ilikuwa hivi na hivi, angalau kidogo. Lakini zaidi zaidi nanga inatumika kwa Kihaya.
Kwa kiaya. Mzee wangu, tumeona ulivyozungumza kwamba zamani nyumbani kwenu yalikuwepo masuala kwa kiaya wanaita nyaruju. Sasa ulichaguliwa wewe ama familia nzima, kila mtu alikuwa na nanga yake naenda kusherehesha, kwa mfano kama ni kwenye sherehe, kwenye harusi mbalimbali, ama uliteuliwa wewe tu na ukajifunza nanga
Hii nanga inakuwa kwenye pale Nyaruju, sio wote waliijua pale kwetu, hata kama walichezea sio wote waliijua. Natokea mtu mmoja najua tu, lakini sio wote kujua kwa kuwa tuko ukoo mmoja au nini. Panatokea mtu mmoja najua kama mimi hapa.
Kama wewe hapo? Mzee wangu, umeweza kuzungumzia kipindi kile wakati unaanza, unaweza ukatukumbusha ulikuwa ni mwaka gani pia kidogo?
Pale mwaka wakati naanza nafikiri ulikuwa mwaka 81 au 80 tu.
Kwa hiyo mzee wangu, kwa sasa hivi mtu akitaka kwa mfano anahitaji mfanye kazi wote, anahitaji nanga kidogo iweze kupelekwa kwenye sherehe yake, watu waweze kufurahi, kuburudika, unaanzia niseme kiwango cha shingapi mpaka uweze kupeleka vyombo vyako pale?
Yaani kwenye sherehe naanzia kiwango cha 50,000, ni kulingana na sherehe zilivyo. Mwingine anaweza akawa amejitetea kwamba mimi nitapata 30,000, tukakubaliana, kwa maana pale kwenye sherehe wengine wananitunza, lazima nimpunguzie gharama.
Okay. Mzee wangu, tunazungumzia nanga, tunazungumzia mziki wa asili. Kuna vijana ambao wanakutazama sasa hivi kupitia Stein TV hawajui nanga inapigwaje, nanga ikoje. Sasa mzee wangu, kabla Ya kuweza kukupa nafasi ili uweze kutuchangamsha kidogo. Anayekutazama kwa sasa hivi hiki kifaa kidogo hawezi kukijua kwa uzuri.
Anayetazama kujua hiki kifaa kujua kwa uzuri ni kama mambo haya, wengine mtawaonesha labda wataviona kwenye vyombo wavijue, lakini mtu hawezi kukijua bila kukiona.
Bila kukiona.
Kwa
Sasa yani nataka utuoneshe hiki hapa ni kifaa gani, kina kazi gani katika nanga. Kuna vijana ambao wamezaliwa sasa hivi hawajui. Vijana ambao wamezaliwa miaka ya 2000, miaka ya 99, 98, huenda hawavijui. Mzee wangu, hiki kifaa kinatumika wapi na ni kipi? Utuelezee tujue vizuri ili vijana wanaokutazama kupitia Stein TV waweze kukuelewa vizuri pia na kufurahi pia.
hiki kifaa kinatumika kwenye harusi, kwenye masherehe, kwenye matamasha pamoja na kila sehemu, hasa za harusi, matamasha, masherehe kinatumika. Kama maelezo fulani, yani kina historia, ni muziki lakini historia mbalimbali zilizotokea nini, wanaangalia, wanasikiliza kwamba ilitokea hivi. Wengine wanakuwa wanajua, unawakumbusha kumbe na ile iliyotokea mwaka gani mwaka gani lipo. Ndiyo maana ya nanga.
Okay mzee wangu. Unavyo vifaa viwili hapa, una hiki hapa, una hiki hapa. Kila kifaa kina kazi yake katika kuweza kuburudisha. Sasa hiki kina kazi gani unapoanza kupiga mziki wako, lakini pia utatueleza na hiki kina kazi gani pia.
Sawa. Sasa kwa mfano kama hii ndiyo nanga au muti na uzi zake. Hizi uzi ni za tatu, ni za besi. Alafu hizi nne ni za sauti ndogo ndogo za rhythm. Zinatumika nyuzi 7 kwa ujumla, zote zinakuwa zinafanya kazi. Kwa hiyo hiki kwetu kwa Kihaya kinaitwa kibuyu, lakini tunakitumia kama spika kuongeza sauti ya nanga, ni spika kwa ujumla.
Okay mzee wangu, tuburudishe kidogo tuweze kusikiliza. Tusikilize vizuri kabisa.
Sawa sawa. Onyetere godori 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 vakatato kora dogo dogo mwana mwana kikeremeke chana chana dogo dogo ya kitora aya kitora tagonza kukiatia kibakiana kyana kinulira batozi. Iwe mwana kankushambagize iwe ruti ruti bojo zimbya norugo mubweya isheshe noruga karonge kibeta noruga kitendaguro rwamishenye noruga kashai omujini we mwana kikeremeke iwe dogo dogo wake mondo kibara mana mujure kijana bojo manya mwizo murongo iwe mwana otakunkora kimotoka ekimotoka ekyo nashanga amugembe ekimotoka kitanamu na serufu munda omwanyu nakwijana kabesi kange dogo dogo nakauzika naironinye omwanyu mbara mwenosho ebuzi mushiringi ararinye nakukushwera bojo tarigabako makange dogo dogo kolikagaba nkutegerenye. Umekasikia ako ndiko kananga ambako ninawaambia unaweza ukapiga ukachombeza na ka Kiswahili kidogo ili kusudi na vijana wa Kiswahili wakasikia anavyoimba kumbe ina nananga inamfuata sauti yake.
Kiswahili kidogo. Naona mzee wangu unatumia akili sana katika kutunga mistari yako. Unapokuwa unatunga tunaita mashairi yako ya kuimba. Nimeona ulivyochanganya kwa Kiswahili pale kidogo kwamba siwezi kashindwa, nitakuja na kete mpya. Mzee wangu ulikuwa unamaanisha nini hapo?
Yani kwa mfano yule kijana niliyekuwa na muimba labda ni kwamba mlikuwa mnapendana baadaye akakuchenga chenga kataka ili kusudi mtokane pale.
Sarauna ni maanisha kwamba siwezi nikachoka. Lazima nirudi upya kete zangu nione kama naweza nikarudiana naye. Kwa kuwa alikula laki yangu nzima.
Kaweza kurudia naye laki moja.
Yani nikasikia yani nimepata uchungu, lazima mrudie tu.
Una uchungu. Mzee Theonest, unakumbuka sehemu ambapo ulienda kuweza kutoa kama burudani kwa watu, kwa mfano kwenye sherehe, kwenye harusi, sehemu kubwa ambayo ulienda watu wakakupokea vizuri mno, ni wapi kama unaikumbuka?
Yani
Na ulitunzwa sana siku hiyo?
nilienda sehemu za Muleba, kulikuwa na sherehe za wazee. Kwa kweli nipiga nanga pale, nilitunzwa vizuri sana. Tena kulikuwa na sherehe za wazee pale Izigo, nikaenda na penyewe nilitunzwa vizuri sana. Sherehe zinginezo au tamasha ambazo nimeisha ingia hapa nani Bukoba, nani tamasha iliyokuwa inaitwa Abomka Festival, na hata na mimi kuwepo.
Abomka Festival.
Yani mambo kama hayo najua nayahudhuria ili kusudi niweze kuonekana kwa watu.
Okay. Mzee Theonest, sasa umetoa burudani, mtazamaji wa Stein TV ameweza kukuona kwa uzuri kabisa, mimi mwenyewe nimeweza kufurahi kwa uzuri kabisa. Sasa yule mtu ambaye atahitaji kufanya kazi na mzee Theonest, anahitaji uje kwenye harusi yake, uje kwenye sherehe yake ama shughuli mbalimbali, mzee Theonest anakupata vipi? Kama kuna mawasiliano, kama kuna njia rahisi ya kuweza kukupata?
Naweza nikampa namba zangu za simu, hiyo ndiyo njia rahisi ya kuweza kunipata. Ninaona hasa namba za simu zinaweza zikasaidia kwa urahisi kunipata, au nizitaje kwa ujumla.
Zitaje, usijali mzee Theonest, usiwe na shaka.
Sa namba zangu za simu ni 0686642316.
Zitaje tena.
06 8 6 6 42 3 16.
06 8 6 6 42 3 16. Unapatikana wapi kwa hapa mkoani Kagera?
Ninapatikana kijiji cha Bukoki, kitongoji cha Nshambya, kata ya Mutwe, wilaya ya Muleba hapa.
Wilaya ya Muleba. Labda kwenye mziki wako ama chombo chako, kuna mtu ambaye umeweza kumrithisha aidha mtoto wako ama mwanaukoo?
Sasa havikubaliki, wanataka kujifunza lakini wakuweza kuvimilikisha kwamba ameisha wiwa kabisa, akaweza kwenda hata kutembea mitaani kuona kwamba anaweza, hawajaweza. Wanajaribu, lakini wa mwenye uwezo wa kuvilisi hajapatikana.
Hajapatikana. Lakini pia kidogo katika kujaribu, hamna mtu ambaye anaweza kaitwa kwa mfano kwenye harusi, kwenye wapi, kutokana na jinsi ulivyomfundisha akaweza kufanya vizuri, au bado kabisa?
Za wapo, kuna ndugu yangu, ni ndugu yangu ambaye ananifuata mgongoni, huyu anaweza akajaribu. Alafu pia na wengine wapo hapo kijijini, akina Edi Kabodo, wapo wengine wakina Godwin ambao wanaweza wakajifunza wakaendelea na nanga hiyo wakaipiga kama kawaida.
Wakaipiga vizuri. Basi asante mzee wangu.
Mambo ndo hayo, au watu ndio wataja wanaweza wakaiendeleza.
Kaendesha vizuri. Okay, mtazamaji wa Stein TV, huyu alikuwa ni mzee Theonest ambaye anatokea maeneo ya Muhutwe, kata ya Izigo. Ameweza kuzungumzia vizuri mziki wa asili kama alivyojitambulisha. Amehudhuria sehemu mbalimbali na ameweza kufanya vizuri, lakini pia amehudhuria mashindano mbalimbali. Sina budi kusema kwamba mimi kwa upande wangu mbele ya kamera Jonas Nixon, Nita J Brand pamoja na Vini nyuma ya kamera, tumeweza kutamatisha mazungumzo ya kuweza kuongea na mzee wetu Theonest. Bye bye.
Etinda munzire nkamoya gebirashaga nkamulyo mulidono mu bugari.
Namulyo mumandazi naja kuleba na muchanga n'omugugoro kumuteko mu lugino natema nanura. Kwete ntakuzara nkutumenda kuwera rugumira njara baina.